Lakini niseme tu mbele ya waandishi wa habari, moja katika jambo ambalo naweka historia yangu ya furaha katika maisha yangu ni jana,
Moja ya jambo
ambalo linakaa kwenye furaha katika maisha yangu ni jambo ambalo lilofanyika jana.
Kwa nini?
Jana tumekwenda kufanya uzinduzi wa jezi ya Simba. Tumekwenda kufanya uzinduzi wa jezi bora katika jezi bora barani Afrika. Leo hii tunapokwenda kuzungumzia jezi, kuna misingi mikuu ya jezi ili kamilike kwa jezi. Na neno jezi linatotoa katika nguo za uasilia linatupelekea katika nguo za michezo. Maana yake lazima ziwe na tofauti kati ya jezi na nguo za mitoko. Niliwahi kuambia kwamba kuna watu wamezindua mitoko lakini Simba inakwenda kuzindua jezi. Moja, ubora wa jezi. Pili, namna ambavyo tulivyokwenda kuzindua jezi. Lakini kilichonifurahisha zaidi, mtengenezaji jezi bado amebaki kwenye katiba ya klabu ya Simba. Simba tunaendeshwa na katiba. Rangi mbili za Simba, rangi mama na rangi baba, zimekwenda kuzungumziwa kwenye katiba ya klabu ya Simba. Huwa mara nyingi hofu yangu ya kwanza napoiona jezi huwa siangalii kabla ya ubora wake, nataka kuangalia misingi ya klabu imefuatwa na kusimamiwa. Misingi ya klabu ya Simba, rangi mama ni jezi nyekundu. Jana waandishi wa habari mmeona jezi ya Simba imekuwa
nyekundu.
Maana yake misingi ya katiba klabu ya Simba imesimamiwa. Rangi ya pili ya Simba ni rangi nyeupe. Sina sababu ya kuzungumza, watazamaji wenu wananiona namna ambavyo nilivyopendeza.
Wanashuhudia. Uzi umekaa.
Hii, mbona raha. Jana tumekwenda kukamilisha yale ambayo tunazungumza ndani ya wiki mbili au wiki tatu au mwezi mmoja uliopita. Wakati nazungumza nanyi waandishi wa habari walijua ni hadithi za olela olela, lakini tulikuwa tunasimama katika uasilia kwa sababu tunamjua ubora wa Jayrutty na kwenda kutengeneza jezi bora. Uzinduzi ulikuwa bora, jezi zimekuwa bora, zimekwenda kwa mashabiki bora. Salome, niseme tu jezi hizi za Simba miaka yote tunavaa, lakini mwaka huu Jayrutty amefanya kitu cha tofauti ya miaka yote ambayo Simba tunavaa jezi.
Utofauti uko wapi hasa?
Kuna tofauti za namna mbili. Moja, kuna utofauti wa ubora wa jezi, lakini ya pili kuna utofauti upatikanaji wa jezi. Leo hii nazungumza nanyi, Tabora jezi zipo, wana Tabora tayari wameshavaa jezi zao. Leo nazungumza nanyi, wana Arusha jezi zipo tayari, wana Arusha wanavaa jezi zao. Jayrutty kwa sababu mtaalamu wa biashara alichofanya kikubwa ni kuingia mahusiano mazuri na Posta, kuhakikisha kwamba kila eneo Posta ilipo na jezi za Simba zipo. Niwapongeze sana watu wa Posta, wamefanya kazi nzuri.